Unapofanya kheri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tarajia malipo ya Mwenyezi Mungu kuweza kukulipa. Unapomsaidia ndugu yako aliyekuwa na maradhi, aliyekuwa na shida katika dunia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe atakupa ujira uliokuwa mzuri. Ndugu zanguni katika imani, katika dini yetu ya Uislamu tunaambiwa la hasada illa ithnataini, tusifanyane hasadi, wivu, isipokuwa kwa mambo mawili. Kwanza, kijana anayesoma Qur'ani unatakiwa muone wivu kwa kumuiga, kama kahifadhi jizu moja na wewe unatakiwa uhifadhi jizu mbili. Wa rajulun atahu Allahu malan, na kijana anayetoa mali yake kwa ajili ya Allah kufanya misaada, kuwasaidia wasiojiweza, kuwasafirisha wagonjwa, kujenga misikiti, kusimamisha, kuchimba visima, wallahi ni katika kheri kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu anateseka na maradhi na ni binti mdogo sana, lakini wallahi anateseka na maradhi. Naomba uwaelezee kidogo ndugu zangu katika grupu letu adhimu ili waweze kufahamu ndugu yetu Zainab ana tatizo gani hasa.
Zainab Abdalla Suleiman ana tatizo la figo, figo lake limeingia maji. Huu ni mwezi wa 4 tokea alianza tatizo hilo. Tumepewa dawa nyingi tumetumia, lakini bado hajapata nafuu. Juzi tu tumeandikiwa dawa kidonge kimoja 10,000, kila siku atumie vidonge viwili kwa muda usiojulikana mpaka tatizo litakapoondoka.
Utakapofanya jitihada yako ukatoa ulichojaliwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kumsafirisha ndugu yako Muislamu, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe hatakuacha, atakulipa malipo yaliyokuwa mazuri. Tushikamane kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kuendeleza dini yetu mbele, kwa ajili ya kufanya mambo ya khairati, kwa ajili ya kusaidiana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwasaidia wenzetu waliokuwa na shida, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na atakusaidia pale utakapokuwa na shida. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kwa pamoja tuoneshe imani zetu, tuoneshe Uislamu wetu, tuoneshe umoja wetu kwa ajili ya kuweza kutoa misaada ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndugu yetu aweze kupata shifaa, asafirishwe, tumpeleke hospitali kubwa kubwa za India aweze kutibiwa biidhnillahi karim. Na namba ya simu ya ndugu yake ama ya familia yake mutaiona kwenye screen, na chochote ambacho mnahitaji kuuliza, kama kuna hoja, basi insha Allah utaona namba yetu ya group Tauhid wal Iman pamoja na Albirru wat Taqwa biidhnillahi alkarim. Insha Allah utaweza kuuliza kile ambacho unahitaji kuuliza, lakini pia tunaona katika screen yetu social media zetu, Facebook Sheikh Sharif Yusuf, ingia YouTube utasubscribe Sheikh Sharif Yusuf channel, pamoja na Instagram hapo tunayo Sharif_TZ. Biidhnillahi alkarim utaona matukio yetu mbalimbali insha Allah. Biidhnillahi alkarim tumuombee sana Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia, lakini pia insha Allah tuoneshe nguvu zetu na jitihada zetu kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu. Wallahi Mwenyezi Mungu insha Allah atakutilia nuru katika maisha yako popote ulipo. Onesha jitihada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe kutoa chochote ulichojaliwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kutulipa yale ambayo tunayoyafanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.